Haya vipenzi vyangu, mje, kumekucha na makucha yake, kumekucha na makucha yake. Basi bwana, ndugu zangu, kwenye hii dunia bwana, yani ukiona wewe husemwi, wewe uongelewi, wewe huna maadui, yani husemwi, huongelewi, huna maadui, huambiwi chochote, haugaswi kwenye maisha yako, huna anayekusema vibaya wewe, huna anayekutupia maneno mabaya wewe, huna anayekuombea mabaya wewe. Yaani upo tu maisha yako ni yanaenda, huna adui hata mmoja. Basi wewe sio mwanadamu wa kawaida. Na wewe utakuwa kuna something, yani sio bure, sio mwanadamu wa kawaida na haujakamilika. Haujakamilika. Lakini ukiona sifa ya mtu ambaye ni mwanadamu wa kawaida na amekamilika, kwanza lazima awe na maadui. Pili, lazima apitie changamoto nyingi. Tatu, hawezi kuwa amekamilika, yani yuko perfect kwa kila kitu. Mungu hawezi kukupa vyote. Ndio maana mkasikia ile kauli hakuna mkamilifu, hakuna mkamilifu. Ni kweli hakuna mkamilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vyote. Atakupa hiki, hiki atakunyima. Atakupa hiki, hiki atakunyima. Atakupa pesa nyingi sana, lakini atakunyima. Labda afya yako inaweza ikawa hivi. Anaweza akakupa shape ukawa na shape, lakini ukawa na sura sio nzuri. Unaweza ukapata shape na sura, lakini ukawa na kasoro fulani, labda sio mtu, labda kama ni mwanamke ukawa unakosa wanaume, au labda una bahati, una riski. Yani iko hivyo always, yani iko hivyo. Kwa hiyo yani wewe ili uwe katika sifa za mwanadamu ambaye amekamilika, kwanza uwe na maadui, usemwe, iko hivyo. Kwa hiyo ukiona uongelewe, usemwe, ndugu yangu jichunguze, unaweza ukawa una tatizo. Na asikwambie mtu akatoka kwa mtu akakwambia mimi sina adui, mimi yani niko perfect, yani napendwa na kila mtu, sina adui, sina nini. No, ni uongo, huyo ni anakuongopea. Hakuna binadamu ambaye hana adui, hakuna binadamu ambaye hasemwi, hakuna binadamu ambaye yuko yani tu kawaida. Hiyo mimea tu yenyewe inasemwa, au wanyama wanasema. Akipita tembo utasikia yule tembo mkubwa, ona miguu yake. Ukipita mmepita barabarani umeuona mti, ule mnazi au zai miaka yote. Ukipita umeona labda mwembe, ule mwembe unazaa jamani. Kwa hiyo kila kitu kinasemwa kilichopo katika dunia hii. Na ndio iko kitu kimekamilika, kiko right. Sasa basi, hiyo video juzi Zuchu alikuwa anafanya challenge ya nyimbo yake ile ya Siji pamoja na mama yake Bi Khadija Kopa. Jamani, mama ni mama. Hata awe vipi, mama ni mama, atabaki kuwa mama. Alafu unatakiwa umuheshimu mama mwenzio kama unavyomheshimu mama yako. Sawa sawa. Kwa hiyo Bi Zuhura Zuchu alipoposti hiyo nani challenge wakati wanafanya na mama yake ya nyimbo yake hiyo mpya, watu wakaanza kujaji, hivi huyu mama ana akili kweli? Yaani anachezeshwa na mtoto mdogo, yaani mwanae Zuchu anamchezesha namna hiyo, yaani inaonekana mama anamuogopa sana mwanae Zuchu. Huyu Zuchu anamburuza sana mama yake. Zuchu anamfanya mama yake mjinga, ona naye mtu mzima kakaa anajichezesha tu vile, Haoni aibu kwenye mitandao, kashakuwa mtu mzima, atulie, challenge challenge za nini? Basi bwana, maneno kibao kaongea, wakamponda Bi Khadija, wakamponda na nani na Zuchu. Sasa basi mimi nataka tu niwaambie nyie binadamu mnaowaponda hao au mnaomponda mama yake Zuchu, nyinyi hamna wazazi. Okay, mnaweza mkawa hamna wazazi mmewazika, lakini pia si mlizaliwa na hao wazazi wenu. Just imagine mtu yeye akusemee mama yako, utajisikiaje? Halafu mtu asipofurahi na mwanae ama mtu asipofurahi na mama yake, unataka akafurahi na nani? Akafurahi na shangazi yako, mama yako mdogo, Au akafurahi na nani? Kwa hiyo vitu vingine muache maneno ya kalaa, muache kuwaponda wazazi wa watu, Mwache maneno ya kalaa, mwache kuwaponda wazazi wa watu, mwache watu wafurahie maisha yao. Huyo ni mtu na mama yake, sio mtu baki. Kaenda kwani wewe inakuuma kumchezesha mama yake hivyo? Kamchezesha mama yako wewe au kamchezesha shangazi yako? Au bibi yako? Katafute wako naye, cheza naye, tamba naye, enjoy naye, alafu pambe tu. Kitu gani ambacho kinachokufanya wewe ukae, mkae muongee? Yaani mashabiki bwana, ujue mashabiki bwana ni wanafiki. Sometimes wanakuwa wako wanajifanya wako, yani wako nani sana. Yaani utaona kweli mashabiki nao wanakupamba kweli kweli. Alafu sometimes wanakuletea unafiki wa hali ya juu mpaka unajishangaa unasema ndo hawa kweli wanaokuwa hivi, lakini ndo wao wao.
Yaani maji kupwa, maji kujaa. Sometimes wanakuwa sawa, sometimes wanakuwa wanafiki. Yaani wako kama bendera zinafuata upepo. Upepo ukivuma mashariki wanaenda mashariki. Ukivuma kusini kusini. Wakiamua kukupandisha mara moja na wakiamua kukushusha mara moja wanakukataa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafiki kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki ndio walikuwa wanamsema Bi Zuhura na Bi Khadija hapo. Hao mashabiki Zuchu akifanya vizuri basi ndo hao wanamnanili. Kwa hiyo ni wanafiki. Kwa hiyo ifikie hatua bwana, mtu uishi maisha yako tu. Hata usemwe kitu gani, wewe potezea, ishi maisha yako mwenyewe unayojua. Na ndio maana tungekuwa tunafuata maneno ya mitandaoni, wanaotutukana, wanaosema ovyo, ukifanya kitu wanaona nili hivi. Yaani ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa ukisema uishi kutokana na wao watu wanavyotaka, yani wakuendeshe watu, aisee ndugu yangu huwezi kutoboa na utakufa na stress na pressure mapema tu. Kwa hata nyinyi huko ishini maisha yenu, yani ishi vile moyo wako unataka, ishi vile akili yako inataka, ishi vile moyo wako unakutaka wewe uishi, moyo wako unakupeleka wewe uishi, ishi hivyo hivyo. Usimsikilize jirani, usimsikilize sijui rafiki, usimsikilize shoga, usimsikilize mtu yoyote. Kwa sababu hii mambo ya kusikiliza watu hii ndo mambo kukatishana tamaa. Yaani mtu anaweza kukatisha tamaa, umetoka huko umenunua nguo yako nzuri, umevaa, umependeza, lakini unatoka nje unakutana na rafiki yako, jirani yako, oh, hiyo nguo inaonyesha sana. Sikasha kukatisha tamaa. Oh, hiyo nguo sio labda hivi, kasha kukatisha tamaa. Kwa hiyo ifike hatua watu tuishi tu, tuishi mioyo yetu inavyotaka, tuishi akili zetu zinavyotaka na ubongo wetu unavyotuendesha. Lakini ukisema usikilize maneno ya waja, maneno ya watu, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Sasa hao wenye visokolo kwinyo walomchamba Zuchu na mama yake ni wajinga, ni hamna akili, ni wapumbavu. Naye kamchukue mama yako mchezeshe, kamchukue shangazi yako mchezeshe. Unashindwa nini kwenda kuwachezesha? Si hauna upendo nao? Hamna mahaba kati ya wewe labda na mzazi wako. Kingekuwa na mahaba, hakuna mzazi asiyofurahia mwanae. Au hakuna mzazi asiyopenda kucheza na mwanae, kuenjoy na mwanae, kutamba na mwanae. Kila mtu anapenda. Kwa sasa nyinyi sijui vinauma nini, sijui vinawasokotaga nini. Mmekuwa na hasidi hasadi, yani mna roho mbaya. Mkakae tu mkamseme mtu na mama yake bila sababu za msingi, mnamsemea nini? Amewafanya nini? Hawajui, mwenyewe yuko zake, wako zako huko. Wako zao huko, wamekaa wametulia na maisha yao. Wamejitafuta wenzenu, wamejipata. Nyinyi msiojipata ndo mna kazi ya kumaliza mabando yenu mitandaoni, kuwachamba na kuwatukana. Na watu wa hivyo Mungu anakuwa wapi? Anazidi kuwakandamiza. Tena anawakandamiza maradufu tu, tena sana na sana na sana. Mupo. Kwa hiyo ifike hatua acheni vitu vingine vikipostiwa nini, watu wameamua kufurahi, waacheni wafurahi. Pelekeni mibichwa yenu huko, mikomo yenu huko.